As we put our hands together, ladies and gentlemen, kwa ajili ya mgeni wetu wa siku ya leo ambaye pia ni brand influencer, unamuonaga pale sana sana kwenye mitandao ya kijamii, Mylee Staicey.
Boys and girls, mheshimiwa mtarajiwa. Aha.
Mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Unapendeza.
Thank you. Asante, asante.
Ha?
Hata mwenzake akiwa hapo nyuma bado unapata ujasiri huo. Ndugu yangu, kweli una ujasiri hapa hivi. How are you? Good to see you.
Good to see you too.
Unapendeza mwenyewe ukweli.
Asante, asante.
Kumbe mrefu.
Ah.
Kwa watu ambao hawakutambui, labda tu kuwajulisha Mylee Staicey ni nani na unafanya nini hapa nchini Kenya?
Mylee Staicey, I'm a brand influencer, model, and also a businesswoman. Yes.
Maanake wengi wanaojiita wanabiashara hapa mjini, mambo ni mengi. Okay.
Biashara tofauti tofauti.
Maisha tofauti. Watu wamekuja sana kupitia mitandao ya kijamii. Was this intentional? Kutumia mitandao ya kijamii kujifanya kukuwa popular ama ilitokea tu?
Ilitokea tu.
Ni kitu ambacho mwenyewe haukutarajia kitakuwa hivyo.
Growing up, nilikuwa najua kuna at some point in life I'll want to be where I am, but I didn't expect it will be this soon. So ilinipata nikaflow nayo.
Wengi walikujua baada ya wewe kwenye mahusiano na Weezdom. Naweza sema hiyo ndio ilikuwa sababu.
Hiyo ndio ilikuwa sababu. Hiyo sasa ndio ilifanya watu wengi wakaweza kunijua.
Oh.
Hapo nyuma ulikuwa unafanya nini, Mylee Staicey?
Hapo nyuma bado I was still doing modeling, but it was part time because I was still in school. So nilikuwa tu nafanya fashion modeling most of the time, yeah.
Oh, hivi ina maana kwamba ulikuwa unatokea kwenye matangazo ama what exactly do you mean?
In terms of cloth line, yeah.
Ah, okay. All right. Sasa ukaja ukaingia katika dimbwi ama linaitwa dimbwi la mapenzi.
Na mapenzi.
Ukaingia katika dimbwi la mapenzi, ukutana wapi na Weezdom kwani?
Weezdom tulitoana kwa event fulani ilikuwa Kiambu.
Wewe pale ulikuwa unafanya nini na yeye alikuwa amekuja kufanya nini?
Mi nilikuwa nimepeleka rafiki na yeye alikuwa ameleta rafiki. Sasa ikakuwa anajuana na huyu rafiki yangu na rafiki yangu anamjua. So nikaambia rafiki yangu, ule kijana anakaa vizuri.
Wacha.
Kwa hivyo unasema wewe ndio ulimnoki Weezdom.
Mi ndo nilimnoki, but kumbe it was mutual.
Wacha.
Aha.
'Cause niliji-excuse tu hivi kidogo, pia akakuja, akamuuliza, huyo beshte yako ni nani? Ndio beshte yangu akamwambia, ai hapana. By then my friend was like, hapana, achana na huyo kijana kabisa, ataku heartbreak.
Aha.
Kwa nini?
Oh.
Kwani alikuwa anamjua huyo best yako?
Wanajuana.
Kaambia yule wrong number yule.
Akaambia ule ni wrong number kabisa, usijaribu hata usimwangalie mara mbili.
Sana.
Aha.
So apparently akaambia Weezdom, akamwambia, nataka kujuana na huyu rafiki yako. Akamwambia the same thing. Akamwambia hapana, wewe utani heartbreak ya beshte
Best yangu.
Besti yangu.
yangu. So after that definitely akakuja sasa Instagram pale kwa DM, kaambia mimi ni ule boy, akatry kujikumbusha,
DM akacheza. Ndio.
Kwa hivyo siku ya kwanza hamku exchange contacts.
nikamkumbuka. Hata hatukuongea.
Oh. Aha.
Unaona sasa huyu rafiki yangu alikataa hiyo maneno kabisa.
Alikata na numbers. Mtiaji yule.
So hatukupata hiyo time hata ya kuongea, kujuana.
Aha.
So kila mtu akaenda kivyake, ndio baadaye akakuja pale kwa DM, introduction kidogo, tukaplan, we meet.
Chini ya maji.
Chini ya maji, hatuambii huyu beshte yetu, juu hataki hiyo story.
Aha.
Kitu gani kilichokufanya kwamba ukubali to go out with him?
The first time we, as tulikuwa tunaongea kwa Instagram, we kind of clicked.
Yeah?
Yeah. Kulikuwa na ule urafiki. So nikaona huyu ni mtu we can vibe.
Okay.
Yeah.
Ona
Na mwisho wa siku ulikuja ku heartbreakiwa ama ku heartbreakiwa?
Niliheartbreakiwa vibaya sana.
kwa mpigo tukirudi tunaitoa hapo. Kwa hivyo rafiki alikuwa sawa yule.
Rafiki.
Lakini we see them together, Weezdom ako hapa somewhere leo, ayusi siku yake kuwa hewani. Alafu zaidi ya mno ni kwamba Mylee Staicey anataka kusimamia kwa MP
Aha. UMP.
Yes.
wa pale Kibwezi.
Yeah.
Kitu ambacho watu wengi wameichukulia ni kama ni cha mzaha.
Watu wengi wanaona hauko serious.
Unaona ni kama unatania, unafanya tu kwa ajili ya clout chase. We come And talk about that when we get back in the studio. Tunaendelea kupiga story na Mylee Staicey. Mylee Staicey, jina lako kamili ni nani? Unajua sasa wewe ni mhesh, kwa hivyo lazima tuongee
Majina ya kitaifa.
ile mwananchi anakujua.
Jina kamili ni Stacy Ndaise.
Ndaise. Oh, wewe ni maanake unawania kiti cha Kibwezi. Ina maana wewe unatokea kule.
Yes. Eh, natokea kule.
Umelelewa kule?
Eh.
Oh, really?
Nimetoka kule but sijalelewa huko like full time, but huko ndio nyumbani.
Huko anakujua?
Eh.
Wanakujua huko raia?
Na I mean raia kabisa.
Nasema raia huko anakujua?
Eh.
Ah.
Makwita hata.
Maita Ndaise.
Ndaise.
Eh.
Wababu Kibwezi.
Makindu.
Makindu.
Eh.
Si waongeleshe sai basi. Omba kura. Ama yuko serious? Unasimama ukweli?
Niko serious, nasimama.
For real?
Yes, I'm serious.
Unajua nasema siasa pia ni expensive. Vipi umekafunga?
Nimekafunga.
Anaangalia Wisdom. Wisdom ndo amekafunga yule, amevaa vest.
Eh?
My dear.
What kama Wisdom umekafunga? Eh?
Niambie. Clemmo anauliza
Eh.
Aha, unauliza
pesa za campaign unazo?
Nauliza pesa kampeni unayo?
pesa za campaign.
Sababu ni ghali pia unajua.
Eh, naelewa ni kazi, ni process. Pesa za campaign naweza sema so far through the connections that niko nazo, niko pahali. Eh.
Kuna apart from connections, kuna zile qualifications zingine za kielimu, pale vipi napo?
Yeah. Yeah. Kielimu kila kitu. I'm qualified for the seat.
Umeniambia wewe ni mwanafunzi.
Eh.
Degree imetoka?
Imetoka.
Imetoka tayari ama itatoka?
Ah. Imetoka degree.
We, haya sawa. Twende kwa nini ingine? Kwa wanawake warembo kama wewe, jinsi tunavyosikia hapa nje, ili ndio wapate hizi, kuingia kwenye vyama, wengine hata wapate nomination na vitu kama vile, kunakuwa na mambo fulani lazima wayatimize.
Aha. Yeah.
Wewe tangu uanze kuingia ingia kwenye, unaenda kwenye campaigns so far? Are you on the campaign trail?
Yeah. Yes, I've started. Yeah.
Wamekupokea namna gani? Wanasemaje huko wanasiasa wakiona msichana mrembo kama wewe?
Wamenikaribisha na definitely hakuwezi kosa wale wa kuniambia vitu moja mbili tatu, but you ignore regardless.
Ndio.
Ah.
Kwani
Because for me, I don't feel like
Wisdom anahuzunika kweli jamani.
Mwanzo hata sijaelewa kwa nini amekuja kwa interview Wisdom. Maswali yatakuwa ni magumu leo.
because for me, I feel it's not all about the beauty. I'm coming with the brains.
Yes.
So huwezi niambia ati juu nakaa vizuri, I do 1 2 3 to get this. Yes.
Tutakuona kabisa mpaka August kule.
Mpaka mwisho mtaniona.
Kwenye debe.
Eh, kwenye debe. Hii si kitu ati itaisha kesho ama kesho kutwa. I'm here to stay till the end.
Ni kitu ambacho uko na ndoto ya kuja kufanya.
Ni kitu nimetoka hizo side za Kibwezi West. I'm from Makindu. And growing up nimekuwa nikiona all these challenges that we have, na ni kitu nimekuwa nikitaka kufanya. So hata before I announced that I want to vie for this seat, nimekuwa kwa ground nikiangalia vitu, and naweza sema niko disappointed sana na Patrick, because na feel there's nothing amefanyia watu wangu so far.
Patrick ni nani sasa?
My competitor, but sasa ye for him at the moment anataka kuwa governor.
Okay.
Yeah, so nashindwa with the less development that has been going on, atapataje hata hiyo seat yenye anataka next? So that is what I'm bringing to Kibwezi West.
Ni kitu gani unataka kuwafanyia watu wa Kibwezi?
Nataka kuleta change kabisa in terms of schools, barabara. Alafu si unajua Wakamba tuna ile shida ya maji keuo. Hiyo sasa ndo nataka kumake sure nimeleta hizo boreholes, everything. Because growing up tulikuwa tunaendea maji mbali sana.
Wewe umesema kulia Nairobi lakini.
Eh?
Wewe umekulia Nairobi.
Nimekulia Nairobi, but huko ni place siwezi maliza hata wiki 2 ka sijaenda ushago.
Oh.
I'm always there.
Okay. Okay.
Eh. So hizi ni vitu nimekuwa nikiona ni I feel uh-uh. Because hata barabara, by the time you're getting to my hometown sasa ni rough kabisa, it's bumpy, everything. It's not a soft ride. Unapata hata ukienda na ile gari yako, mwende ile Mercedes yako pale, kabla hata ufike urudi, ina need repair mingi sana. So vitu kama hizo ndo nataka kubadilisha.
Wakikuletea pesa wakupatia, manake it will happen really soon, kwamba uache kusimama, uache wale wenye wanasiasa waendelee na mambo yao, itakuwaje?
Wakiniletea pesa, sitaacha. Not unless sijui kwe nini.
Let's go. Nimeupenda mchezo huu.
Pesa utaacha?
Sitaacha kusimama. 'Cause for me ni kitu iko ndani ya roho.
Oh. Oh.
It's in my heart and that is what I'm going for.
Lakini unaweza pigwa kibunda fresh ambaye wewe achana na historia ya kupambania kikiti.
Eh?
Wanasema pia siasa ni mchezo mchafu.
Yeah.
Ni mchezo mchafu.
Yeah, it's a dirty game.
Kwako wewe uko tayari, umejitolea? Kwa sababu kuna kuanga na zile fitina, uchochezi, mambo kama yale. Umejitayarisha vipi kwa ajili ya hiyo?
In terms of hizo vitu zote, bado pia niko na a team behind me.
Yes.
So ni kitu by the time nilikuwa nafikiria kuingia, niko najua venye naweza tackle each and every situation.
Okay.
Yes.
Sasa tukiachana na mambo ya siasa, Mylee Staicey, dada yangu mpendwa, Weezdom alikuwa hapa, ngoja nikwambie alikuwa hapa lini. Ningependa kuwa nataka nimwambie tarehe ndio nisionekane muongo hapa.
Alikuwa last year. Oh. Wataka kuinukuu kabisa.
Yeah, ilikuwa ni tarehe Oktoba tarehe 22. Alikuja hapa Weezdom.
Na akasema alikuwa single hiyo time.
Akaniambia mambo yako hataki kusikia.
Allah.
Akaniambia mimi huyo watu usinitajie huyo msichana.
Alisema hivyo?
Aya. Iko YouTube.
Umeamua karibu, eh? Aha.
Leo naona mmeambatana tena, leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa pili. Mmerudiana. Na sio mara ya kwanza mmerudiana.
Nani amesema tumerudiana kama alisema hataki kuniona?
Mbona amekuita babe hapa tu nikiwa hapa tu nikikuwa. Unajua interview inakuanga on and off air. It's in both areas. Ni nini inafanya mahusiano yenu yawe namna hii?
Naweza sema with Weezdom, we are friends. That's the nitaisemaje, hiyo ndo kitu inafanyanga we keep on talking. Tuko na ile foundation ya friendship. Yeah.
Oh.
Ulituambia pale saa zile kwenye lisaa lililopita kwamba mara ya kwanza ile alikuja Clemo aliita vipi? Alikuvunja moyo.
Heartbreaker.
Aliku heartbreak.
Na akasema mbaya sana.
What really happened there?
That was the first time I think we broke up. Normal two issues. Yeah.
Alikucheat?
Normal issues za infidelity, trust, vitu tu normal zenye zina happening kwa each and every relationship. Yeah.
Ama ulimcheat?
Sikumcheat. Najua mali unaenda na hiyo story.
Maanake kulikuwa na hizo tetesi. Kulikuwa na tetesi.
Hiyo, now that I'm here, naweza sema that was a lie.
Yeah.
But ukiona watu lazima watumie jina yako ndo wasikike, it's a plus. The only bad thing is they were using it in a bad way. That was very wrong to put me in a scandal enye siko involved, 'cause mwenye nilikuwa nasemekana nilikuwa naye, ule unaona venye unamuita ule dancer, ndo pia mi namjua ule dancer, simjui on a personal level.
Kwani yule dancer yule? Ezra. Okay.
So ikifika point you feel like people have to involve you in their scandals so that their name can be out there, they can chase clout using your name. It shows you you're a brand, but at the same time, if you need to use my name to create clout, use it in a positive way.
Okay.
Yeah.
All right. Watu washawahi leta chukuchuku, ina maana kwamba wanakwambia wewe maneno kuhusu Weezdom, wanamwambia yeye maneno kuhusu wewe na ikafanya labda mkosane?
Yes, all the time. Mara mingi sana, especially when we started dating. I used to get so many, so many, so many DMs, wasichana. Unaweza pata jana nilikuwa naye, mwingine ananiambia ndiye alikuwa naye.
Oh, really?
Yeah. So it's a lot, but with time I think you develop a thick skin.
Weezdom pia ana wanawake ambao wana watoto ambao anawazungumzia, si kitu ambacho amekificha, ni kitu ambacho amekiweka wazi.
Yeah.
Kwako wewe unapokuwa na ukaribu naye, unakuwa ni mpenzi wako, ili imekuwaje mahusiano yako na wale wanawake, ama kila mtu anakaa lane yake?
Hatuna, we don't have a relationship or friendship. Kila mtu ako lane yake. But siingililiangi venye ana take care of the kids.
Okay.
At any given point when we are together, we are not, sijai kuwa part of how he relates with the kids.
Because at the end of the day, as a woman, hata mimi siwezi, naweza taka a present dad in my kid's life. So yeah, I wouldn't advocate for him being a deadbeat dad.
Okay.
Mlikuwa na ukaribu sana na Diana B, rapper.
Yeah.
Bado nyinyi ni washikaji?
Diana B, naweza sema at the moment we don't talk actually we don't talk. But yes, at all.
At all.
But yes, we were very, very close. And tukadrift at some point because of the differences zenye Wisdom na Bahati walikuwa nazo. So mi na Diana tukadrift.
Okay.
Yeah.
All right.
But hakuna, personally sina beef na yeye, ni venye tu we don't talk.
Okay.
Yeah.
Tuko na mheshimiwa mtarajiwa. Yeah. Mylee Staicey ameongea akasema kwamba hii si mambo ya clout chasing hii.
Yupo serious.
Yuko serious kabisa. Kwa hivyo tusitarajie kabisa hata wanaitwaje opponents wako wasitarajie kabisa kukuona unatoka katika kwenye nanio debe.
Wasitarajie kabisa. I'm here to stay. Na nitapambana mpaka mwisho.
Wacha. Ala.
Sema na chama gani?
Chama ni ODM but iko chini ya Azimio.
Oh, wewe upande wa baba wewe.
Upande wa baba.
Ala. Ala. Ona, tunarudi kupiga story kibao na madam hapa. Mhesh.
Yes.
Ulikuwa na urafiki na mdada anaitwa Doria Chege.
Yeah.
Ambaye pia ashawahi kumdate Wisdom.
Yes.
Was it ilikuwa na urafiki kabisa, nyinyi ni mabeshte ukweli kweli kabisa? Was it a legit friendship?
Yes, it was a legit friendship.
Hata sasa bado ni rafiki yako?
Yeah, but at the moment hatujakuwa tukionana. I think ako busy na campaign upande yake, pia mimi niko busy. Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo si ati mko maadui kwa sasa hivi?
Siwezi sema maadui. Everyone is just busy doing their own things.
Okay.
Yeah.
All right. Sasa laini tuliambia watu wafungue. Twende kazi. 0717 0731 Tukisema hello Radio Maisha, unaongea na mheshi mtarajiwa pale Kibwezi.
102 102 102 102.
Anasema yeye ndio wewe ndio unaingia 2022.
Mimi ndo naingia 2022, ni mimi ndani.
We. Ah, si.
Mwende.
Huyu hapa.
Stacy.
Eh, mambo?
Habari yako mama?
Poa sana.
Hey, kama Dela Sosi sasa.
Eh?
Sasa acha nikwambie. Nimekuona pale FB.
Eh?
Unapendeza. Shape uko nayo. Sasa kusumbuliwa na wababa it's real, yeah?
Eh.
Sasa we jipange pange ukuwe wa baba ukiuza sera zako pole pole. Umesikia? Three advice from your sister. Tuko mbele pamoja.
Lakini Doli walitoka wapi?
Huyu wapi huyo?
Huyu alikuwa anakatia akili juzi.
Eh, ndio huyo huyo.
Hata amepewa free advice.
Anaitwa nani?
Anaitwa Dolly Steffi.
Oh.
Dolly Steffi actually. Amemwambia vipi? Amemwambia babas?
Wababas ni ya nini nao ni joke yenye natafuta. Amenipea free advice.
Akwambia wako nao wababas. Na kuna kile
Na lazima watanifuata juu ya sura.
Na shepu.
Kwa hivyo uwe tayari.
Niwe tayari.
Wanakufuataga already lakini.
Eh. Wananifuata sana.
We.
Ah.
Na ikoje hiyo story?
Unapambana aje nao?
Maana nasikia wanaweza kukushtua. Nasikia mtu anaweza kukuletea gari hapo nje.
Wako? Eh.
Zawadi gani kubwa washawahi kupatia?
Kuna mwenye alikuwa nipatie Range.
Wacha wewe. Na kumwanye. Mbona no Wisdom ndio kwa atakufa huyu. Mleteni maji. Kuna mmoja alikuwa anakupea Range.
Yeah.
Kakataa?
Ah ah, wewe labda akukataa unasema nini labda. Alafu
Aliniambia niende kwa yard ni choose car of my choice, and I love big cars.
Of course.
Yeah.
So, ukachukua?
Huyo ni mwenye alikuwa ananiambia like 2 days ago. Yeah.
Oh, amekwambia 2 days ago.
Yes.
Ndio maana sikutaka Wisdom akuje kwa hii dunia. Unajua tungepewa story hapa.
So, wako wengi sana.
Utaenda kuchukua?
So your offer?
I did your offer.
You love big cars, that is the truth.
That is the truth, yeah.
Yeah.
I'm still thinking about it. Yeah.
Mtu ataumia.
Unajua pale kwa campaign pia Unahitaji
Unahitaji magari makubwa makubwa ili kuingia ndani ndani. Huko ndani huko.
Off-road.
Na si moja.
Si moja. Kadhaa.
MP mtarajiwa naye sio kutembea na gari moja, huyo ni amesota.
Kweli.
Eh.
So
Nataka kukupatia dakika moja. Waambie wananchi wa Kibwezi why you are qualified to be their next MP. Mimi nikitafuta mshindi.
Sawa. So watu wa Kibwezi, Kibwezi West, mnanijua mi ni mheshimiwa wenyu Stacy Ndaise, and venye nimesema, kama so far nimekuwa nikifanya kazi mingi sana kwa ground na make sure all guys are registered, especially the form 4s. So bado naendelea na the same same things. Kama saizi najua Kibwezi West tuko na six wards, mali tu najua sijafika ni ngumu, na nitafika huko very soon, probably next week. But in terms of voting, najua saizi tumefika over 1,000 na naendelea kuambia waendelee kuchukua votes na kuja kuleta change mahospitali, mabarabara, hata pia wale wanabiashara wadogo. Naleta change everywhere. Yes.
Shukran sana kwa kuja. Tell them also how they can follow you kwenye social media.
Asante. Mnaweza ni follow all social media handles: Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Mylee Staicey. Zote ni Mylee Staicey.
Okay.
Yes.
Sisi tunakutakia kila la heri.
All the best.
Asante sana.
Tutakuwa tunakufuatilia kwa ukaribu.
Asante, nashukuru.
Na tutafurahi tukikuona kama umechukua.
Thank you so much.
Tuko mbele pamoja.